Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kunialika na kunishirikisha katika ufunguzi wa mkutano wa pili wa Kanda ya Afrika wa washirika wa mpango wa uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi, yani Open Government. Pia nawashukuru waandaaji wa mkutano huu kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa mwaka huu. Ni heshima kubwa kwetu na ni kielelezo cha imani ya washirika wenzetu wa mpango huu kwa nchi yetu. Kwa washiriki wote nasema karibuni mkutanoni na wanatakia mkutano wenye mafanikio. Kwa wale wanaotoka nje ya Tanzania nawaambia karibuni sana kwetu. Tumefurahi kuwa nanyi na bila shaka wenyeji wenu watafanya kila wawezalo ili ukazi wenu uwe mzuri na ushiriki wenu kwenye mkutano uwe wa mafanikio. Nawaomba baada ya mkutano mtafute wasaa mkatembelee vivutio vya utalii ambavyo nchi yetu imejaliwa navyo kuwa vingi. Visiwa maarufu kwa marashi ya karafuu ya Zanzibar viko mwendo wa robo saa kwa ndege na dakika 50 kwa boti ziendazo kwa kasi. Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama za Serengeti, Ngorongoro, Ziwa Manyara, Tarangire ziko mwendo wa saa moja tu kutoka hapa kwa ndege. Hifadhi ya Mikumi iko mwendo wa saa 1.5 kwa gari. Nendeni ili mkirudi kwenu muwe na kumbukumbu nzuri ya nchi yetu na kushawishika kuja tena kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa namna kipekee nawakaribisha wajumbe kutoka nchi za Botswana, Nigeria, Zambia, Uganda, Zimbabwe na Ivory Coast. Nchi zao bado si wanachama mpango huu, lakini ushiriki wao leo kama wasikilizaji ni sawa na ule msemo maarufu wa Waswahili usemao, nyota njema huonekana asubuhi. Bila shaka kuwepo kwao ni dalili njema ya uwezekano wa nchi hizi kujiunga na mpango huu siku za karibuni. Tunawakaribisha kwa mikono miwili. Nimefurahishwa sana na uamuzi wa kutumia lugha ya Kiswahili katika sherehe hizi, katika ufunguzi, kwa lengo la kuwawezesha umma wa Tanzania kushiriki na kufuatilia kwa urahisi kinachoendelea katika mkutano wetu. Huu ni mfano mzuri wa kutekeleza kwa vitendo moja ya nguzo muhimu ya mpango huu ambayo ni kuwashirikisha wananchi. Ni jambo muhimu kwamba wananchi wasipate vikwazo katika kushiriki na kufuatilia mambo yanayowahusu, na njia moja wapo ya kuondolea vikwazo hivyo ni kutumia lugha wanayoielewa. Ningefarijika sana kama mkutano wote ungeweza kutumia lugha ya Kiswahili, lakini vikao vinavyofuatia si vya wazi kama kilivyo kikao hiki. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, kauli mbiu ya mkutano huu, yani kuimarisha uwajibikaji kupitia uwazi katika uendeshaji wa shughuli za serikali, enhancing accountability through open governance, ni maridhawa kabisa. Kuendeleza uwajibikaji serikalini ndio shabaha kuu ya mpango wa uwazi katika serikali. Serikali kuendesha shughuli zake kwa uwazi ni jambo la msingi katika uwajibikaji wake kwa umma. Wananchi ambao ndio walengwa na ndio sababu ya kuwepo kwa serikali watatambua kwa uhakika jinsi serikali yao inavyowahudumia kama kuna uwazi. Uwazi unawawezesha watu kudai haki zao, lakini pia unawakumbusha viongozi na watendaji serikalini kutimiza wajibu wao kwa raia wanaotakiwa kuhudumia, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba wanajua, na hivyo watajitahidi wasiumbuliwe. Kwa maneno mengine, kushiriki wa wananchi wenye tija na uwajibikaji mzuri wa serikali ni matokeo ya upatikanaji wa taarifa kutoka serikalini. Taarifa hizi lazima ziwe sahihi, Na taarifa hizi lazima zipatikane kwa urahisi na uhakika. Taarifa huwaongezea wananchi uwezo wa kuhoji, kufuatilia na kuwawajibisha viongozi na watendaji wa serikali pale wasipotimiza ipasavyo wajibu wao. Hali kadhalika huwarahisishia katika mambo yanayowahusu kuchangia na kutimiza wajibu wao kama raia wa nchi yao. Ili serikali na jamii iweze kutekeleza ipasavyo dhana ya uwajibikaji na uwazi, italazimu kubadili utamaduni wetu wa uendeshaji wa mambo. Hususan tuwe na mitazamo na fikra chanya na kuondokana na imani tulizozizoea zilizojengeka miongoni mwetu, yani serikali, vyama vya siasa, wananchi na asasi za kiraia kuhusu uwazi na uwajibikaji. Hali kadhalika inatupasa tuondokane na mitazamo kinzani baina yetu. Badala yake tunatazamiwa kujenga madaraja ya mawasiliano, maelewano na kuaminiana. Tunawajibika kuwa watu wa moja, wenye dhamira moja ya kuijenga nchi yetu na kuwahudumia wananchi wake. Katu hatutegemewi wala hatutakiwi kuwa mahasimu. Ikiwa hivyo, tutakuwa tumekosea sana na tutakuwa tumewaangusha wananchi kupita kiasi. Nimekuwa na msemo na utumia sana, tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombee fito? Sisi wote civil society na government, shabaha yetu ni hii moja, kuwahudumia wananchi, kila mmoja kwa upande wake. Kwa nini tugombane? Tunayo kila sababu ya kushirikiana. Dhana ya uwazi na uwajibikaji inawahusu wadau wote, yaani serikali na asasi za kiraia na wadau wengine wanaoshirikiana nasi katika maendeleo ya wananchi. Tutakuwa tunakosea sana kama tutadhani kuwa dhana hizi au falsafa hii inahusu serikali peke yake. Uwazi na uwajibikaji unazihusu pia asasi za kiraia. Na nakushukuru sana ndugu Yakuze kwa kulisema hili. Kwa mara ya kwanza unalisema. Maana wakati mwingine tukiwakumbusha wajibu huo wanakuwa wakali kweli. Lakini nakushukuru sana wewe bwana, una mtazamo chanya. Lazima nao wawe wawazi kuhusu shughuli wazifanyazo, ili jamii na watu wajue wanachokifanya kwa niaba yao, kwa ajili yao na jinsi wanavyowajibika kwao. Na kuhusu mapato na matumizi, lazima asasi za kiraia nazo ziwe wazi kuieleza jamii wamepata pesa kiasi gani, kutoka kwa nani, kwa ajili gani na jinsi wanavyozitumia fedha hizo. Jamii na wananchi ambao ndio walengwa wa shughuli za asasi hizo wanastahili kujua, kwani fedha hizo zimetolewa kwa manufaa yao na sio ya viongozi na watendaji wa zile asasi za kiraia. Tabia ya baadhi ya asasi za kiraia kukataa kuwa wazi na kuwa wakali wanapotakiwa kufanya hivyo sio sahihi. Pia ni kinyume na msingi ya Open Government Partnership. Kutokufanya hivyo ndiko kunakozua mashaka wakati mwingine au hata mizozo. Asasi za kiraia nazo lazima ziwe wazi, zitoe taarifa za shughuli zake ili wananchi ambao ndio walengwa waweze kujua kama kweli wananufaika nazo. Pia ili wananchi waweze kuhoji, kudai haki na kuwataka wahusika kuwajibika.
Ni vyema ikaeleweka kwa siku hizi wabia wetu wa maendeleo wanapeleka fedha nyingi sana za maendeleo kupitia asasi za kiraia. Hivyo kunapokosekana wa uwazi kupitia utoaji wa taarifa zilizo sahihi, kuna hatari ya pesa hizo za maendeleo ya wananchi kutokuwafikia walengwa na kunufaisha watu wachache. Hivyo basi serikali inapowakumbusha au tunapokumbushana kuwa wawazi na kutoa taarifa, watu elewe hivyo. Kuishutumu kuwa sio rafiki au inaingilia uhuru wa asasi za kiraia si madai yaliyokuwa sahihi. Kila anayeshiriki katika mpango wa Open Government Partnership hana budi kutambua kuwa na yeye anatakiwa kuwa muwazi, anatakiwa kuwa mkweli. Ndiyo itikadi na falsafa kuu ya mpango huu. Labda hapa niseme tu kwa kifupi, nitoe mifano michache. Wakati mmoja mwaka 2006 2007 tulifanya sherehe ya siku ya ukimwi Musoma. Katika sherehe zile huwa kunakuwa na maandamano, na katika maandamano yale wanashiriki na waathirika. Katika bango lile la waathirika wa ukimwi walikuwa wamebeba bango, mbona misaada hatuioni? Inaliwa na nani? Nilitembelea wilaya ya Makete. Makete ni wilaya ambayo imepata mashambulizi makubwa sana ya ukimwi. Kuna NGO zilizoandikishwa kwa ajili ya kuhudumia waathirika wa ukimwi Makete nyingi sana. Viongozi wakawa wanauliza ziko wapi? Zimeandikishwa kwa ajili ya Makete, lakini Makete hawapo, na wanapata pesa wanatumia, lakini wale waliolengwa wale haziwafikii. Ndio maana nasema pia na kwenye huku nako tukijenga tabia ya kuwa wawazi, tukasema hii ni Makete AIDS Orphans Society imepata pesa kiasi fulani na imewahudumia orphans hawa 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 hawa. Vinginevyo wenyewe wanatakata, wanaendesha four wheel drives, walengwa kule hawana chochote wanachonufaika nacho. Hili nalisema kwa sababu linatokea hapo kwetu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, Tanzania ni mshirika wa mpango wa OGP na ni nchi ya pili kujiunga kutoka Afrika mara tu baada ya mpango huu kuanzishwa mwaka 2011. Aidha, ni miongoni mwa nchi 8 za Afrika pamoja na Afrika Kusini, Ghana, Liberia, Malawi, Sierra Leone na Tunisia, kati ya nchi 65 duniani zilizojiunga na mpango huu ambao ni wa hiari. Niliamua kwa hiari yangu na kwa mamlaka niliyopewa na katiba kuamua mambo yenye maslahi kwa nchi yetu kwamba Tanzania ijiunge katika mpango huu kwa kutambua manufaa yake na umuhimu wa kuwepo kwa uwazi katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Serikali ni ya watu, lazima watu wajue serikali yao inafanya nini, inafanya vipi. Husaidia uwajibikaji, kufanya hivyo kunasaidia uwajibikaji wa serikali. Kwa kweli serikali kuwajibika kwa wananchi ndio makusudio na uhalali wa kuwepo kwake. Serikali imeundwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na uhalali wake wa kuendelea ni kwa kuendelea kuwahudumia wananchi. Isipowahudumia wananchi, serikali inapoteza uhalali wa kuwepo na wa kuendelea kuwepo. Kwa uamuzi huo Wetu huo ni kielelezo, uamuzi wangu na wetu kwa ujumla wa serikali ni kielelezo tosha cha utayari wangu binafsi na wa serikali ya Tanzania kuunga mkono kwetu dhana na falsafa ya uwazi na uwajibikaji katika uendeshaji wa serikali. Kusisitiza ukweli huo, Tanzania pia ni mwanachama wa mpango wa Afrika wa kujitathmini wenyewe, African Peer Review Mechanism. Kwa wale wasiojua, hii African Peer Review Mechanism ni kwamba kwanza nyinyi wenyewe mnajifanyia tathmini yenu katika mambo ya msingi ya utawala bora, kuendesha uchumi, katika shughuli zote za maisha ya nchi. Mnafanya tathmini mko wapi. Halafu Umoja wa Afrika unaunda timu ya watu kutoka kote barani Afrika. Wanapita sasa, wanaangalia vile mlivyojitathmini nyinyi wenyewe, halafu na wao wanafanya tathmini yao, halafu wanatoa ripoti yao. Ripoti ile inakwenda kupelekwa Addis Ababa, inajadiliwa na viongozi wa nchi zote ambao ni wanachama wa umoja huo. Kwa hiyo ikifika zamu ya Tanzania baada ya kufanyiwa tathmini, wewe rais unakuwepo, ile jopo linatoa taarifa na wenzako wanajadili ile taarifa, na pale ambapo mna upungufu wanasema kuna jambo hili mnaonekana mna matatizo, jambo hili hamfanyi vizuri, hili mnafanya vizuri, hili endeleeni, hili nendeni mkarekebishe. Kama hupendi kuwa wazi, kama tungekuwa hatupendi kuwa wazi, tusingejiunga na African Peer Review Mechanism, kwa sababu si nchi zote za Afrika zimejiunga. Lakini pia niliamua tujiunge katika mpango wa uwazi wa uvunaji na matumizi ya rasilimali, Extractive Industries Transparency International. Tumejiunga nayo. Nayo ni mfumo wa uwazi. Leo hivi makampuni yetu ya madini na mengine kwenye extractive industries yanatoa taarifa. Wao wanatoa taarifa yao, na miongoni mwa taarifa zile wana moja jambo wanalolieleza, wamechanga, wamelipa kodi kiasi gani, na serikali nayo inatoa taarifa yake kuhusu kampuni hiyo. Halafu ile timu yetu ya pamoja inawianisha hizo taarifa. Kuna wakati inaonekana kampuni inasema imetoa pesa nyingi zaidi, serikali inasema imepokea kidogo. Lazima wafanye reconciliation. Timu hii anayoongoza Judge Mark Bomani sasa ndio inayokaa chini na kukutanisha pande hizi mbili na kusema mbona tofauti taarifa zenu zinatofautiana. Kwa hiyo makampuni yanaeleza uwekezaji wao, yanaeleza mapato yao, yanaeleza ulipaji wao wa kodi. Kwa nasema tumeshafanya vitu hivi vingi, baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi sana katika kuthibitisha utayari wetu wa kuwa na uwazi na uwajibikaji katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Kwa hiyo tusema mimi na wenzangu serikalini tumeshafanya mambo mengi ya kusisitiza utayari wetu kuhusu uwazi na uwajibikaji. Lakini sio yuko tu, lakini tumepanua sana mawanda ya uwazi katika shughuli mbalimbali za serikali. Katika demokrasia ya nchi hii tunavyo vyama vya siasa sasa hivi 23. Na anayetaka kuandikisha chama cha siasa ruksa. Watu wanajifanyia mikutano wakati wote tu, hakuna anayezuiliwa bila ya sababu. Maana pia ruksa ile haina maana yake kwamba ni holela, hapana. Lazima ruksa itengenezewe taratibu maalum. Mkiwa na utaratibu tu, maana yake chama cha siasa kikisema kinafanya mkutano tu, mnafanya mahali popote, haiwezekani.
Hata hayo mataifa makubwa yale tunayosema ndio yanaongoza kwenye demokrasia, huwezi kufanya maandamano bila kibali. Wakati mmoja kulikuwa na Mtanzania mmoja pale Washington pale, alisema anataka kwenda kufanya maandamano kwenye ubalozi wetu. Kaenda kuomba kibali polisi, polisi wakamruhusu, wakaja akatuambia kuna watu wanataka kuja kufanya maandamano. Akasema sawa. Akaja pale, akakaa pale, maana akapewa muda kutoka saa hii mpaka saa hii. Huwezi ukasema kutwa nzima tu unaandamana, tumefunga barabara, haiwezekani. Akakaa yule bwana pale, napita saa ya kwanza, ya pili, polisi wanamwambia you have only 1 hour left, you have half an hour. Wenzake hawaji. Ilipofikia robo saa akamwambia okay, come on, nobody is coming, get your message, go inside the embassy, deliver your message, leave it there and go. Ilipofika saa ile akaambiwa get out of the place. Sasa watu wetu wanataka wao wakiamka asubuhi tu unaandamana barabara yoyote. Louis Farrakhan wa The Nation of Islam Marekani pale alikuwa na ile 1 million march, alitaka apitie mbele ya White House, wakamwambia hupiti, pita kule, nenda Lincoln Memorial uwanjani hapo kahutubie. Lakini sisi watu wetu wanataka wapite Kariakoo na watu waseme ndio. Hapana, unaambiwa ukipita Kariakoo kuna shughuli nyingi, watu wana nyanya zao barabarani, wana hiki kwenye pavement team wanafanya, wanatafuta riziki zao, utavuruga. Kaanzie Ubungo, malizia Jangwani, huna wa kugombana naye. Nasema hatutaki sisi, lazima tupite hapa. Haiwi hivyo. Sasa anasema tunazungumza hayo tunazungumza ndio manchi makubwa na ndio tunayopigia mifano. Hakuna maandamano unafanya hayana utaratibu. Watu wetu wanadhani mkitengeneza utaratibu mnawanyima haki yao na uhuru wao. Hakunyimwi uhuru, ila lazima tuweke utaratibu. Hapa pita, siku hii fanya, leo wenzako wana shughuli hizi, siku hii usifanye, kafanye siku fulani, ruksa. Sasa nasema hayo, sisi vyama viko huru, demokrasia iko huru, lakini kuna katika kila kitu tumevitengenezea taratibu zake na sheria zake, na tunayoyafanya sisi wala si ya ajabu, ndivyo inavyofanyika duniani kote. Uhuru wa wananchi kutoa maoni. Mimi nadhani mtu akisema nchi hii watu hawana uhuru wa kutoa maoni anatuonea. Huko kwenye ma WhatsApp huko kwenye matwitter huko, kuna maneno gani yamejaa huko? Tumetoa uhuru mwingi sana. Tuni mfano mzuri sisi wa open government, serikali isiyokuwa na wasiwasi, lakini haturuhusu kitu kitakachovuruga nchi yetu hii, kwamba huko kwenye Twitter huko mtu anachochea watu, anachochea ugomvi, uhasama kati ya Waislamu na Wakristo, anahimiza watu wafanye vitendo vya ugaidi. Ili hatuwezi kulikubali. Pamoja na uhuru utakaokuwepo, lazima tuwekee mipaka, tulinde mustakabali wa nchi yetu. Vinginevyo nchi hii itakuja kuingia kwenye matatizo na sisi tutalaumiwa tuliokuwa kwenye dhamana ya uongozi. Uhuru wa habari ndio usiseme. Tuna magazeti na majarida 825. Tunazo television station 28. Tunazo radio station 95. Mwaka 92 tulikuwa na magazeti mawili, TV moja na radio moja. Na mwaka 92 hata serikali tulikuwa hatuna TV yetu, tulikuwa na TV binafsi. Hivi sasa kati ya magazeti hayo 825, serikali ya magazeti yake mawili.
Daily News, Habari Leo. Yaliyobakia yote binafsi. TV ya serikali moja, TBC. Kati ya hizo 28, radio ya serikali moja, TBC. Kati ya redio 95. Uwazi wa kiasi gani na uhuru tuliokuwa nao wa kiasi gani wa habari nchini. Hakuna uhakiki wa habari zinazoandikwa. There is no censorship of news. Ingawaje maadili ya uandishi wa habari yanasisitizwa, na pale yanapokiukwa hatuna ajizi kuchukua hatua, na kufanya hivyo ni wajibu, kwa sababu hamwezi kuwa na hakuna maadili yake, hakuna taratibu zake. Hatuwezi kuwa na kitu ile Waswahili wanasema vurugu mechi, haiwezekani. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu nayo ina hatari zake. Tumeongeza pia uwazi katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Baada ya kuwepo kwa teknolojia hii ya kisasa ya habari na mawasiliano, kila wizara na idara za serikali zina tovuti yake. Hata na mie pia ninayo yangu, na tweet kidogo wakati mwingine. Taarifa za serikali muhimu ambazo zamani zilikuwa hazisambazwi, kama taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mimi ndio nimesema itangazwe na ijadiliwe bungeni kwa uwazi. Lakini mikutano ya bunge inaonyeshwa moja kwa moja toka wanaanza mpaka wanamaliza. Sio nchi nyingi duniani zinafanya hivyo. Mikutano ya bunge haionyeshwi moja kwa moja, ila baada ya hapo kwenye taarifa za habari unaambia leo mbunge fulani amemkaba koo waziri, ameibana serikali. Na kwa sababu kwa taratibu ya news media, Sarungi anajua vizuri zaidi, huwezi mkampa mtu mmoja dakika 5, utatoa habari ngapi? Na itapita tu fya, leo mbunge kafoka sana. Leo kibajaji alichemka sana bungeni. Haiwezi kuchukua muda mrefu. Lakini sisi hapa taarifa zile za bunge zinaona na inalipa serikali. TV ile hawatoi taarifa zile bure, serikali inawalipa, kwa sababu tunaamini katika uwazi, wananchi lazima wajue. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hapa tumeendesha mchakato wa katiba mpya. Tumeshirikisha wananchi hatua ya kwanza, ya pili, tukaunda bunge maalum, na baada ya hapo tunakwenda kwa wananchi kwa taratibu zilivyo. Na siku moja kumbuka mzee mmoja alikuja kuniambia, na baadaye alikuja naye kuwa mjumbe wa ile tume, akasema taratibu zilivyo, ukishaunda bunge maalum huendi tena kwenye kura ya maoni. Nikamwambia tutaunda bunge maalum na pia tutakwenda kupiga kura ya maoni. Nataka watu washiriki katiba hii, waseme ni yao, kwa kutaka tu tuwe na uwazi, tuwe na ushiriki mpana wa wananchi katika kutekeleza mpango kazi wa OGP kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri. Tumeshatekeleza mpango wa kazi wa awamu ya kwanza na sasa tunatekeleza mpango kazi wa awamu ya pili. Mipango kazi yote miwili imetayarishwa na kwa kushirikisha asasi za kiraia na wadau wengine. Mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mpango kazi wa OGP ameeleza vizuri.
Kutoa kijarida cha bajeti ya serikali, bajeti ya serikali inaitwa bajeti ya wananchi, kwamba bajeti ile ina mambo mengi. Kwa hiyo natakiwa Wizara ya Fedha watengeneze bajeti ndogo, yani maelezo mafupi, synopsis ya bajeti ile, hasa ina mambo gani, watoe kwa Kiingereza, watoe kwa Kiswahili, ili wananchi waweze kujua bajeti yao. Bajeti za mgao wa fedha kwenye halmashauri unatangazwa kwenye magazeti kwamba halmashauri hii imegawiwa pesa kiasi hiki. Umejikita katika maeneo matano yafuatayo. Kwanza, utungwaji wa sheria ya haki ya kupata habari, Access to Information Act, wazi katika upatikanaji wa takwimu za kibajeti, open budget, wazi wa matumizi ya ardhi, land transparency, wazi katika masuala ya utafutaji, uchimbaji wa gesi na mafuta na madini, extractive industry transparency, na kuanzisha tovuti ya open data kwa kuweka taarifa kuhusu afya, elimu na maji, na baadaye tutaongeza na sekta nyingine. Tunaendelea na utekelezaji wa mpango kazi huu na tayari tumeshapiga hatua mbalimbali katika kila maeneo. Mswada wa sheria ya uhuru wa kupata habari tayari umeshawasilishwa bungeni, umeshasoma mara ya kwanza. Ni matumaini yetu kuwa katika vikao vinaendelea katika bunge hili, kabla ya kumaliza muda wake, uhai wake, mswada huu utakuwa umekamilika na mie nitapata heshima ya kutia saini mswada wa mwisho, na huu ukiwa wa mwisho utakuwa ni mswada mzuri zaidi kufanya, kwa sababu sasa unawapa Watanzania uhuru wa kuweza kupata habari. Vile vile tunaendelea na utekelezaji wa mambo mengine tuliyoahidi kuyapa kipaumbele. Tunauona mkutano huu kama fursa muhimu sana ya kubadilishana uzoefu utakaotusaidia kufanya mambo yetu kwa ufanisi zaidi. Kama alivyosema ndugu Eyakuze, OGP yenyewe bado haijawa perfect. There's a lot of debate, a lot of discussion around it. Na haya tunayofanya pia bado hayajawa ni kamilifu. Kwa hiyo kubadilishana uzoefu ni jambo muhimu sana ili kila mmoja wetu aweze kufanya vizuri zaidi kwa yale anayofanya. Ni matumaini yangu kuwa katika mkutano huu mtatoka na azimio la Dar es Salaam litakalosisitiza uwazi, uwajibikaji na ushirikishwaji wa wananchi katika nchi yetu na bara zima la Afrika. Napenda kuwahakikishia washiriki wote kuwa Tanzania itaendelea kuwa muumini wa dhati na mwanachama asiyeyumba katika mpango huu wa OGP. Tutaendelea kushiriki kwa kuwa tunauona mpango huu na haswa dhana ya uwazi na uwajibikaji kuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu na watu wake. Naposema hivyo nasema, lakini unaahidi hivyo baada ya miezi 4 utakuwa antique. Nilipokuwa kule Mozambiki, kumbe katika Kireno neno linalotumika kwa rais mstaafu antique presidente. Basi nitakuwa antique kwa kutumia lugha ya Kireno, lakini matumaini yangu kwamba sidhani kwamba tutapata rais ambaye ataona utaratibu huu hauna maana. Siamini hivyo, siamini hivyo. Siamini kwamba utapata rais ambaye ataona utaratibu huu wa open government hauna maana, achana nao. Atakwenda na kuanza na closed government kwanza. Hapa tulipofikia ngumu sana ku close tena, ishafunguka hii. Imetoka hii. Toka imeshatoka hii sasa. Itakuwa ni mila tu, ni sehemu ya mila yani, na itakuwa ni kitu cha kusikitisha sana kama uongozi utakaofuata utabadili mfumo huu, wakadhani ni mfumo hauna maana, unaleta usumbufu. Hauna usumbufu wowote. Mfumo mzuri tu. Unaambiwa kitu chenye matatizo, unaambiwa kitu kwa hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hatuna sababu wala dhamira ya kurudi nyuma, wala hatujutii uamuzi wetu wa kujiunga na mpango huu ambao kwa kweli tumejiunga kwa hiari yetu wenyewe. Tuko imara na tayari kuendelea na safari hii kuelekea kwenye viwango vya juu zaidi vya uwazi na uwajibikaji. Bado hatujafika kwenye viwango vya juu, ila tumefanya jitihada kubwa. Hapa tulipofikia si haba.
Lakini bado tuna safari ndefu mbele yetu mpaka tufikie viwango vile vya juu kabisa vya uwajibikaji na uwazi. Tunafahamu safari hii itakuwa na changamoto zake, zipo ndogo, zipo kubwa, kwa nyakati fulani fulani na kwa wakati wote. Hata hivyo, hatutakata tamaa maadamu tuna uhakika kwamba kuna matunda mazuri huko mbele, kuna manufaa makubwa ya kufanya hili, lazima tuendelee. Tutasonga mbele bila ya kusita. Ndugu washiriki, tunapoangalia nyuma tulikotoka na hapa tulipo sasa, tunayo kila sababu ya kujivunia hatua kubwa tuliyofikia katika kuwa na taasisi na mifumo ya kiutawala na uendeshaji inayoakisi dhana ya uwazi na uwajibikaji, dhana na falsafa ya uwazi na uwajibikaji. Sina budi kuwashukuru sana wadau wa ndani, yaani idara za serikali, bunge letu, vyama vya siasa, asasi za kiraia na vyombo vya habari kwa mchango wao mkubwa katika kujenga misingi na mifumo ya uwazi na uwajibikaji. Hata hivyo, hatuna budi kutambua kuwa safari yetu bado ni ndefu, hivyo lazima tuongeze bidii maradufu ya hapa tulipo sasa. Wito wangu kwa wadau wote na washiriki wa mpango huu, hasa taasisi za serikali na washiriki wenzetu wa asasi za kiraia, ni kuwa tuendelee kushirikiana kwa karibu. Tufanye kila tuwezalo kuimarisha uhusiano na ushirikiano baina yetu. Tujenge tabia ya kukutana mara kwa mara, kuzungumzia shughuli zetu na namna ya kushirikiana kuziimarisha zaidi. Tukifanya hivyo, tutapunguza au hata kuepusha kabisa kutokuaminiana, tutaepusha mizozo, migongano na migongano isiyokuwa ya lazima. Kitu kilicho muhimu kwetu ni kuwa na dhamira ya dhati ya kutaka kuwepo na maelewano na mashirikiano baina yetu. Kama hilo lipo, mambo yatakuwa mazuri. Nalisema hili kwa sababu kutokana na uzoefu nilioupata katika uhusiano wetu na moja ya asasi kubwa ya kiraia na kupata mafanikio, nayo si nyingine bali ni shirikisho la wafanyakazi, ambapo mikutano yetu ya mara mbili au mara moja kwa mwaka imesaidia sana kupata ufumbuzi wa masuala mbalimbali ya wafanyakazi. Tunakaa kwa pamoja, kila mmoja anaeleza, sisi wafanyakazi wa reli tatizo letu ni hili hili hili, sisi wa posta tatizo letu ni hili ni hili, sisi wa simu tatizo letu bwana, bado Airtel haijaondoka, mnaondoa lini? Kwa hiyo mnazungumza pale mambo mengi, mshahara kiduchu sekta binafsi, kwenye serikali kuu mnajitahidi kila wakati, lakini huku kwenye sekta binafsi huku hawajali kabisa. Tunayazungumza yale na tunakubaliana nini cha kufanya. Tukikutana mkutano wa pili, tunapeana taarifa ya yale tuliyokubaliana kufanya. Imetusaidia sana, imetusaidia sana. Na hata mkutano, mmeona mkutano wa mwisho tumefanya pale Mwanza, ambapo kwa kawaida huwa taarifa zinakuwa za misuguano, haikuwepo kabisa, na wao wanashukuru kwa sababu tumekuwa tunakutana, tunazungumza na tunazungumza. Lakini kama kila mmoja anadhani ufundi wake yeye ni kwenda kwenye vyombo vya habari kushutumu, na mwingine kazi yake ni kuambia hawana chochote, hakuna wanachokijua, wavurugaji tu, watu wa ovyo, hampati jawabu. Ilitupunguzia migogoro. Naamini tukiwa na utaratibu kama huo na shirikisho la asasi za kiraia, mambo yatakuwa mazuri. Hata haya ameyasema ndugu Eyakuze, sijui sheria ya cyber crime, sheria ya statistics, tukikaa pamoja yataisha. Waziri Mbarawa amesema hivi, mwenye mawazo, mwenye maoni ya sheria ile apeleke. Mmepeleka? Mkishapeleka mtakaa chini mtazungumza. Kulikoni mtu huyu naye amekaa anasema peke yake huko, this is draconian law, contravenes human rights, contravenes. Anakuja na mwingine anasema msipobadili na misaada siwapeni. Mkifika hapo It's counterproductive. It doesn't help. Mwenye mawazo atoe. Si serikali yetu ni sikivu sana. Tumeshafanya mabadiliko ya sheria nyingi tu. Lakini ubabe ubabe, na unajua na serikali nayo inaitaka heshima yake. Ukitaka kuonyesha ubabe nayo itaonyesha ubabe pia. Na ukawatishia kwamba usipofanya hivi sikupi misaada, anasema kaa nayo. Sasa tunatafuta na heshima yetu tu. Haiwezekani. Wale tunaoshirikiana nao wao fimbo yao kusema usipofanya hivi sikupi misaada. Utafika mahali tunaona jamani mnatudhalilisha mno. Tutasema ah, jamani hapa mlipotufikisha panatosha. Kaeni na misaada yenu, tutaona tutakachoweza kukifanya wenyewe. Vitisho havijengi. Fursa ya kuzungumza inatoa majawabu. Nitaangalia uwezekano wa kukutana kabla ya kumaliza kipindi changu cha uongozi ili tujenge utaratibu maalum wa mazungumzo baina ya serikali na asasi za kiraia. Nasema tumefanya hivyo kwa mafanikio kwenye TUCTA. Naamini tukianza utaratibu huo na asasi za kiraia tutamaliza migongano yote hii. Mtu tena awe na lake, kuna mtu kamtuma sema, fanya. Lakini kama ni yale tunayozungumza sisi wenyewe, yetu sisi wenyewe, na hakika majawabu tutayapata. Ndugu zangu, nimesema sana, na mimi mwanasiasa. Ukipata uwanja na watu watulivu kama hivi, kishawishi cha kusema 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 kipo sana. Lakini napenda kumaliza kama nilivyoanza kwa kuwashukuru kwa uamuzi wenu wa kuchagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu muhimu. Mmetupa heshima kubwa ambayo daima tutaikumbuka na kuienzi. Naamini nazungumza kwa niaba ya viongozi wenzangu wote wa Afrika ambao hawako hapa. Pia kwamba tuna matumaini makubwa, sote tuna matumaini makubwa na matokeo ya mkutano huu, kwamba utazaa matunda mema yenye manufaa kwa bara la Afrika kwa jumla. Sisi tuko tayari kutimiza wajibu wetu na tunatarajia kila mdau atatimiza wajibu wake. Tukumbuke kuwa uwazi na uwajibikaji ni utamaduni. Lazima tujenge utamaduni huo. Pia ni kama msumeno, unakata pande zote. Inawezekana. Timiza wajibu wako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
This can only be attributed to the partnership of the government.